Mwakili Madeleka hapa amezungumza vizuri sana kwamba ile interaction, wanasheria walio huru kama akina Madeleka, raia sisi ambao tuko tuna mambo tunayajua vizuri, tuwajengeane uwezo hivyo na raia wengine katika maeneo mbalimbali, tuwape fursa tuandike. Na ninashauri kwa mfano tujitahidi hata kununua nafasi kwenye hayo magazeti ambayo pengine ni like minded, sio lazima, lakini hata kuanzisha newsletter za online. Kwa mfano mazungumzo kama yanayotoka hapa, na nafurahi kwamba kunakuwa na kurekodi, lakini vile vile Maria, ungekuwa na timu ya watu kama watatu wanne, ni editorial team ambayo haya yaliyozungumzwa yote haya angalau yakawa condensed kwenye page moja, yakawa published online, lakini tungeweza kupata hata gazeti ambalo ni like minded tukaipublish pale kwa Kiswahili na hata ikiwezekana hata Kiingereza, ikaonekana Maria Space ujuzi waliconclude ni waliongea nini, wakatoka na conclusion zipi kuhusiana na masuala yalikuwa yanajadiliwa, subject matter ilikuwa inajadiliwa. Nadhani hiyo ikiendelea namna hiyo inasambaa, inasambaa, tunajengea watu uwezo sehemu mbalimbali, itatusaidia tuondokane kwanza kutegemea vyama vya siasa kuwa ndio wakombozi wetu. Tunataka vyama vya siasa vijue kwamba raia ndio wakombozi wake, kwa sababu vyama vya siasa huwa vinachukua mamlaka ya raia kuashumu mamlaka wanayopata kuongoza serikali na sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa jambo la msingi sisi wenyewe tukijengeana uwezo huu wa na kujiimarisha kiraia, alafu mwisho wa siku ikawa sisi ndio vyama vya siasa vinatutegemea sisi, na makini na serikali ikawa inategemea mamlaka yetu, ili tuwe tunawatisha, tusituwe tunatisha wao baadaye wao kututisha sisi. Polisi waonekane, raia wanajua mambo haya itakuwa tumekosea, wasifanye sheria, tuwe tunawatisha serikali, maofisa wa serikali tuwe tunawatisha, serikali za mitaa tuwe tunawatisha. Lakini jambo la mwisho ambalo wakati nataka ni conclude, ambalo vile vile inahusiana na nguvu ya raia, tukionyesha uwezo wetu tutaweza kubadilisha mambo mengi na nchi itaweza kuwa na ustaarabu na ustaarabu utaweza kudominate na kuprevail. Sasa hivi kwa mfano tunasikia kuna hali ya sintofahamu. Kuna hali ya sintofahamu, tumesikia juzi bungeni, lakini watu wanaongea juu ya uchaguzi wa serikali, sio serikali za mitaa, uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa, ambao ulitakiwa ufanyike mwaka huu. Kuna sheria hapo ya mwaka huu, sheria namba 2 ambao imetoa na jukumu la kusimamia uchaguzi huo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo kama nilivyoongea mwanzoni bado inalegalega. Lakini tunajua kabisa sheria ikitungwa, sheria mpya, huwa kuna consequences, wanaita consequential amendments, mabadiliko yanayotokana na sheria nyingine. Sasa katika sheria nyingine, sasa katika mazingira ya sheria hii namba 2 ya 2024 tumeona kabisa uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa, wenye viti wa vitongoji, vijiji na serikali na kamati za mitaa umehamishiwa kwenye kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulitegemea, na kama ilivyoelekezwa hata kwenye answer imeonyesha hivyo, tulitegemea kwamba sheria bunge hili au bunge linakuja sasa, bunge hili limetunga sheria kama maelekezo yanavyoonyesha kwenye sheria hii anayozungumza kwamba sheria inayotoa mamlaka kwa TAMISEMI kusimamia uchaguzi itakuwa ibadilishwe, itungwe sheria nyingine ya uchaguzi ambao katika uchaguzi huu usimamiwe na hii Tume Huru ya Uchaguzi kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria mpya sasa hiyo iliyopo sasa hivi. Lakini sasa hivi tunaona kama kuna TAMISEMI ni kama wanategeshea tegeshea kuja kusimamia uchaguzi huu ambao tayari kuna sheria nyingine inaelekeza uchaguzi usimamiwe na nani. Kwa hiyo haya mambo nayazungumza kwa sababu kama raia sisi tuna mwelekeo, tunajua kinachotakiwa kuendelea, tuna uwezo wa kuelekeza hata maamuzi yasiyofaa ambao tunaona kama wanategeshea tegeshea. Serikali ikijua raia wanaelewa, wanajua kinachoendelea, wanajua illegalities na legalities, naamini kwamba watakuwa wanasikia wanafuata tunataka nini, na mwisho wa siku kwa mfano uchaguzi huu ambao serikali inaonekana wananyemelea nyemelea hautafanyika. Utasubiri sheria mpya ambayo itatungwa na ili uchaguzi huo Sheria hiyo ielekeze Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi badala ya serikali yenyewe ambayo ina maslahi katika uchaguzi. Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo nilitoa ni conclude kwamba ni muhimu raia wakawa imara, wakawa jasiri, wakawa na uelewa wa kutosha, wakawa mahiri, alafu wakadhibiti na kuzuia vitendo vya ovyo ovyo vinavyofanya mapolisi na vyama vya siasa, vinavyofanya vile vile na viongozi wa serikali, ili mamlaka raia waendelee kuwa nayo, wayadhibiti na kuhakikisha kwamba nchi inakuwa ni bora na kwa maslahi ya kila raia ambaye anazaliwa nchini. Maria, niishie hapo na nishukuru kunipa nafasi hii na naomba tuendelee kujengeana uwezo ili tusiruhusu mtu yoyote awe uchochoro wa kuongwa na Chama cha Mapinduzi, iwe kuongwa pesa, iwe kuongwa cheo, iwe kuongwa chochote, isipokuwa tuwe ni watu ambao sisi ndio tunaelekeza nchi hii iendeshe namna gani, badala ya walio madarakani kutulazimisha kutuonyesha wanavyotaka wao wenyewe. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.